Hi guys, imagine tuko our last episode of season 1 ya VibeKwaGrao. Tumeenda, tumetembea, but as we started from home, we are now ending it at home. Wanasema charity begins at home, na sisi tunasema charity also ends at home. Na leo tuko Kenya Medical Training College, Nyeri campus. Leo tunaongea na watu wa medicine, watu wanafanya medicine na vibe yao, watu wanaweza fikiria ni serious sana, but vibe yao iko amazing, wako energetic, they are very happy and they are ending our season 1 of VibeKwaGrao in a very high note. So kama hujacatch hizo episode zetu zote za VibeKwaGrao, catch this last one here at KMTC na sikiza vibe ya huko.
Saseni, mko aje? Mko fiti? Yes. I'm David Eritu, a student here at KMTC Nyeri, pursuing diploma in physiotherapy. This is St. Camillus de Lellis, KMTC Nyeri. I wish to welcome all the viewers as we discuss. Welcome here at St. Camillus KMTC Nyeri. We walk by faith, not by sight.
Niaje wasee? Mko poa? Sasa nimesikia Devi ametuambia Saint Camillus what? Ni patron saint wa?
KMTC.
Oh, wa KMTC generally. Yeah. Oh, sasa color yake ni purple ama color yenu ndo purple? Ni yenu ama ni yake? Ama it depends with who you ask. Yeah, so I hope tuko tayari ku talk about mambo ya body confidence na the shame around body confidence. Mko tayari ama hamko tayari? Yeah, na considering you guys deal with human bodies each and every day, si ndio? Yes. And I think human psychology too, maybe the brain and all these things. So you are the best people to have this conversation with, kwa sababu nyi mmeona mtu nje na ndani. So mna relate kabisa. So tukiongelea mambo ya confidence, body confidence, mna feel mbona wasee wengi young who feel ashamed about how they look or about even talking about how their bodies or how to take care of their hygiene? Mna feel mbona kuna a lot of shame na watu wa hawana confidence about their bodies?
Let me begin by saying one thing kenye inafanya wasee wakose confidence ni comparison. Maybe you compare yourself na msee ako social media, ako TikTok, maybe unatamani kuwa kama yeye. So wewe unajiangalia unaona mi si kaa yeye, so psyche yako inaenda inafanya nini? Inaenda chini, unaanza kujichukia. So one thing that contributes to hiyo wenye tunafika kama youth tuna hatujipendi ni hiyo comparison ya social media. Yeah.
I'm Samuel, I'm doing OTM, Orthopedic and Trauma. Mi kitu moja najua, ile mtu anakuwa ashamed ile. Anaona nikiambia msee kuna vile mi naona niko down hivi, unaona kaa atakucheka, unaona kaa atakujudge. Unaenda unaona kazi ile ataenda kusema, unaona ule jamaa fulani hapo hivyo. Ukimwona hata akitembea tu hivyo, anakuanga hivi, ananga confidence, sijui anajichukianga, sijui anajionanga hawezi kufanya kai na kufanya ukue down na feel ashamed, hutaki kutalk about it. Unaona, acha nijinyamazie na ngori yangu. Unaona, mi sitaki kusema tu. Niende aende akatangaze ama aende aanze kunijudge hapa. Tukipatana na yeye badala ananiita mwoga. Ah, hiyo ndo kitu sana. Yo, hapa sitakuwa sitamake, watu watanijudge.
I'm Noela, student of OTM. So watu wako ashamed, watu wana feel ashamed of themselves kwa based on past experience of being mocked. Maybe mtu ameambia mtu about ati nakaaje leo, mtu anakwambia unakaa vibaya. So next time una hiyo confidence ya kuuliza mtu mwingine, ama utafeel too uncomfortable around people juu utakuwa unaona aliniambia nakaa vibaya, maybe ni ukweli. Mtu hajaji accept vile ako. So ni Ina lower self esteem.
I go by the name Priscilla Wanja. Mi nafanya nursing. Yeah. Mi naweza sema mbona wasee like wana hiyo confidence, kwa sababu mi najua na kwa hii life like kuna watu wako na status ya juu, kuna average na kuna watu wako huku down. So unapata wale wasee wako huku down like wanaona wenye wako huko juu wako na do. Unajua sa msee akiwa na do, like sahi tuna believe kuwa na do unaweza kukaa hiyo life nini. So unapata wasee wako huku chini juu hawapati hizo resources, so wana compare themselves, so unapata confidence yao tu iko hapo hivyo down. Mi naweza sema hivyo. Yeah.
So we just narrow back kwa comparison. Yaani wewe unajicompare na hao watu wengine wenye wanasema pesa sabuni ya roho. Sasa wewe kama una pesa una sabuni.
Hi.
Hi.
I'm Abigail from OTM. Na saa mi kitu nasema yenye inaweza lower confidence ni cultural taboos. Maybe mse unakuwa na huwezi jiexpress. Maybe for example a smell, uko na bad smell maybe due to sweating. Huwezi address maybe to your parents due to that respect. Yeah, I think hivyo.
Hiyo ni point valid. Maybe kuna venye wewe unasikia maybe hata hiyo body odor, 'cause pia it can change your confidence. Na huwezi kuexpressia mtu maybe una do ya kununua ati deodorants ama spray. So unaona nikiambia mtu ataanza kusema guy, surely huwezi kuwa unanuka at this particular moment.
Hi, I'm Shalin Dan. Me, I might say I'm Shalin Dan doing orthopedic and trauma medicine. Me, I think it's about body shaming. Juu unapata kuna tu wenye asikule akule atakuwa tu mnono, mwingine akule asikule atakuwa tu amekonda. So unapata mtu anaogopa, anashinda, anataka kuvaa tumbo cut, anavaa tumbo cut, anapima, anaona tu baki iko nje, anasema mimi siwezi toka nje. Anashinda amevaa nguo baggy, yani anatafuta nguo baggy baggy. Mi naona tu we should use positive words towards people. Na nimekubali tu ni maumbile ya Mungu. Mbona uambie mtu anakaa vibaya? Just encourage mtu ajipende. Juu unapata mwingine anaweza akajinyonga juu anaona huyu ashashinda akiniambia nakaa vibaya, mara macho yangu ni kubwa, mara niko na tumbo, sasa atafeel vibaya. Mi naona tu it's about body shaming. We should just encourage kila mtu anini appreciate vile mtu mwingine ameumbwa na yeye pia aji appreciate.
Hey, body shaming kwanza saa hii na social media iko intensively. Lakini kama vile atuambia tena kuuza unakaaje, unaniambia nakaa vibaya. I'm still not over it. I'm just not over that.
Mko aje?
Tuko poa.
Okay, my name is Enoch. I'm doing diploma in physiotherapy. What I can say, one of the reason why people lack confidence in themselves ni the kind of friends they surround themselves with. Kama unaweza pata mtu ako na marafiki but those friends wanaongea nyuma yake. I mean, you can have this kind of friends wenye wanakuanga two-sided. Wako na wewe na kuna wengine. So you approach that friend ukiwa na shida. Unaenda unamweleza shida zako zote, unamwambia wazazi, umepigia dad simu akakwambia walipigana usiku, hawana pesa nini, hizo vitu zote. Then ukimwambia aende ambie mtu mwingine, then akiambia mtu mwingine unazisikia kwa class zinasambaa. So how do you expect utakuwa na ile confidence ya kusimama mbele ya hiyo class uanze kuongea kitu ama kuongelesha watu? Obviously utakuwa na that courage ya kusimama, si ndio? So what I can say, in our generation huwezi jua beshte yako ni beshte yako, so kuna mtu mwenye atakuwa akikubetray. So just we tu kuwa peke yako, hata usijaribu kuwa na beshte beshte ule ati wa ndani ndani unasema this is my friend, kwa sababu hiyo unasema ni beshte yako ndio ataenda asambaze vitu zako, si ni sawa? Okay.
Hey, yani Enoch amesema mjue kuna manyoka. You just know for a fact wako, eh? Okay.
Okay, saseni. Oh, mi naitwa Shalon, pursuing Ortho in Trauma. Mnifollow pale TikTok naitwa Shasha. Yeah. Oh, what I can say about mtu kujilow confidence yake, it's like getting into someone's life. So time kama hii tuko shule, tuseme umepata boyfriend fulani mahali, alafu kuna huyo homie wako kwa shule ingine, mwende mpatane akwambie, "Eh, Shalon, si nionyeshe boyfriend yako."
Umuonyeshe naye kuonyesha, useme, "Wa, kwani mi nakosa nini jamani, sijapata kama huyu?" So si unaona hata ukitembea mbele ya watu utakuwa unasema, "Ah, ama ni change boyfriend ama nifanye," unasema, "Wa Jehova, ama nitafute mwingine," like shika hiyo. So utakuwa unajicompare, unasema, "Guy, sa yule ako na boyfriend mzuri kuniliko, can I find someone else niachane na huyu?" So utakuwa unasikia bado hauko contented, you get? So utakuwa na hiyo, guy, ah, una feel, yeah, hiyo kitu, yeah, I can say that.
Sasa nikuulize, haya sasa wewe umeona boyfriend ya mtu mwingine ukaona anakaa vizuri kuliko huyu wako. Huoni sasa wewe mwenyewe una shame huyo boyfriend yako kwa sababu maybe unasema, na sasa mbona anafanana hivi? Mbona hafanani kama huyu mwingine?
It's like mi naona utajilo useme, "Eh, hata mi huyu si class yangu, acha nitafute kama wa huyu. Huyu ni kama hanifai, nilimpata kibahati mbaya." Yeah.
Okay, I see. Na, okay, hizi zote ni valid points. 'Cause hata ni vitu ziko kwa society saa hii. Sasa mi ningependa we deal with sasa hizo issues. See, we've brought them out. Kuna comparison, kuna cultural what, kuna hizo vitu zote. Now I want us to talk about how can we now deal with them. Kitu kama, ningependa kwanza tuanze na hiyo ya social media comparison. Sasa social media is here to stay. Hakuna kwenye itaenda. Na actually zitaenda zikiadvance, we will get more and more social media platforms that people will have to be. Sasa sisi kama mayouth, ama huyo youth ako huko home, kazi yake ni kuscroll, anaona fulani wa fulani, hii mwili yake inakaa hivi, I want to be like this. Ana scroll tena, So each and every time ana build hiyo hate. Tufanye aje sasa sisi kama mayouth? What do we do about it?
Okay, what I can say, chenye tumeongelelea hapa, we are focused on the negative side of the social media. Hatujui social media pia iko na positive side. So venye naweza sema, ukiingia hiyo social media platforms, uanze kuona watu, then you start comparing yourself na hao watu wenye wako kwa social media, it is not necessary. Unapaswa kuanza ku appreciate what you have na venye uko, your general appearance, kwa sababu venye uko huwezi jibadilisha. That's how God created you. So start appreciating yourself and talk positively about yourself. Uachane na attitude za kuanza kusema ati, oh, akina Chris Baby huko TikTok wako na hivi, wako hivi hivi hivi, wanaishi maisha yako juu. Hatuwezi fanana sisi wote. The same same way kwa society we have those kind of people wenye wako high class, kuna middle class na kuna low class. Hatuwezi kosa hao watu wote juu imagine in a society whereby kila mtu ni tajiri, nani atalima shamba? Hakuna, si ndio? Aya, nani ataenda kufulia watu nguo?
Kweli.
Hakuna, si ndio? So just accept yourself venye uko, then uanze tu kujiongelelea positivity, uanze kusema, "I can do it, I can make it in life." That's all I can say.
Quite valid. Hebu hiyo tumpe hiyo kwa sababu you need to talk to yourself. But kama ujiongeleshangi, kujiongelesha si kwa mwenda wazimu. Sometimes you need to, because you're the only you're yourself, you're your own cheerleader. Wewe ndio unaweza jiambia, by the way, hata wakisema hivi, I don't want to hear about that. Mi najipenda, I love how I look, I love all the things about me because they make me who I am. Nini sasa huyo amedeal na social media comparison sasa. Wachana na hiyo comparison ya social media sasa. Huku mi naona fulani hizi hairstyle yake imenibamba sana na mimi sina pesa, yangu ni natural. Sasa naanza sasa kujichukia juu siwezi shukwa kama yeye, ama naanza kujichukia siwezi kuwa na viatu kama hizi. How do we deal with this comparison issue?
Me, I think comparison inaanzanga home. Juu unapata tukikuwa tukisoma, umepata hata maths na mtu amepata na maths 98, mwingine amepata maths 64. Mzazi atakuuliza ati hii akili alikuwa na 98, wewe unapata 64 mbona? Mi naona ni ati inafaa kuanza nyumbani. Parents should be taught how to appreciate their kids. Ndio mtoto akigrow akijua mamangu ananipenda, mamangu ananiambia umepata 64, hiyo ni good, next time ufike 70. Yaani mzazi inafaa kubuild hiyo self confidence kwanza ya nyumbani. Njoo ukiongeleshwa positively nyumbani, utakuja kuongelesha rafiki yako pia positively. Mi naona ni hivyo tu.
By the way, some of us we suffer from a lot of childhood trauma. Mzazi venye uligrow up, by the way ulikuwa unafikiria ni normal until sasa umekuwa mkubwa uko like, no, whatever my mom used to tell me, that is not nice.
Ati nikivaa hivi anasema, "He, wewe na hiyo tumbo yako, hapana. You need to look for other clothes." And now when you're growing up, sasa ndo unaanzanga kukumbuka those things your parent used to tell you and you're like, "No, that was not nice. And I think that is what is making me not love my body currently." But we'll have a sit down and talk about those traumas. Something else?
Aha, I think another thing, you try to maintain proper hygiene. Like for smell, you deal it by bathing, you deal it by brushing. Si lazima ukuwe una afford. Kama u afford marashi, you can still unaweza oga bado. Aha. Ingine, you walk around with supportive people, I think. Yeah.
Sasa yeye ametu get into hiyo ya how can we take care of our poor image? Like unajua kuna vitu tunaweza change. Si ndio?
Yes. Yeah.
There are those aspects about our body we can't change or it is difficult to change, but kuna zile ni rahisi. It's just easy. Sana ametuambia kuhusu hata kuoga. It's something as small as that. But then have you ever sat down with someone who is smelling and you're like, "Mi najua huyu ni kuoga haogi. It is not about spray, it's not about mi najua huyu haogangi." And you can, so you see, for that, maybe mi naweza kosa kumwambia because I'm a stranger, but atapatana maybe hana hata friends because if even hiyo tu hataki hata ku take a shower, something as small as that. What other things can we do to take care of our image, things that we can be able to do?
Mko aje?
Tuko poa.
Kama naitwa David, ningetaka kuongeza hiyo kuhusu that problem yenye sisi, especially sisi wanarika, tunapitia huko in this world. Ati huyu mtu atasema aje juu mimi tuseme penye niko saa hizi, si ndio? Naanza kucompare mimi na mtu mwingine. Ah, huyu kiatu yenye amevaa na yenye nimevaa, ama naangalia nguo zenye huwa navaa na yenye yeye amevaa. Lakini when you just to accept yourself, accept us, you just accept yourself venye uko. Hakuna siku yenye sisi wote tutakuwa the same, hata tuishi aje, hakuna siku yenye mimi nitafikia wewe ama wewe unifikie, si ndio? Just accept yourself. Lakini ukikosa kujiaccept, imagine utaishi how is the community saying about me? Umeona watu wanasema aje kunihusu? Ukiaccept by that, huko in our communities venye watu wanasemanga, "Oh, kule kijana sijui anakuanga hivi." Umeona? Lakini ukiaccept yourself, hautakuwa hiyo mawazo itakuwa inakusumbua kwa kichwa chako ukisema, hawa watu wanasemanga aje, na that ina result into mental illness, ama juu utaishi ukisemanga, "Oh, hawa watu wanasemanga mimi sijui nakaanga hivi." Lakini just accept yourself.
Na unajua life inaenda tu ikitransition. Kama umeanza kujichukia ati unafikiria watu wanakuchukia ukiwa primary, utaenda high school bado unafikiria watu wanakuchukia. Utaenda campus utapata watu bado unasikia watu wanasema hivi. Utaenda kufanya kazi, utakuwa married, utapata family. Yani as you transition in life, utatransition tu na hiyo kitu. Na ushaisikia watu wenyewe ati kama sahii nimekaa tu hivi nione mnacheka niseme aki haikosi wananichekelea. Na maybe hata hawako hapo. They're not even caring about you. Hata hawaja kunote. But wewe, because you hate yourself that much, uko like, huyu hata venye ananiangalia, haikosi anaangalia tumbo yangu venye ni kubwa, ama anaangalia venye mimi ni mkonde, ama all these things. Now, if you just accept yourself as you are, at the end of it all, tukienda huko 6 feet under, mnaendanga wawili? Si unaenda tu peke yako. Sasa imagine umejichukia hapo, unajichukia mpaka hiyo masaa ukiteremshwa hapo. Sasa when does it end? You just need to accept yourself as you are, because Mungu, mi husema Mungu haku make mistake. Na kama leo tungekuja hapa sisi wote tunafanana Devi. Sasa dunia yote tunafanana tu. How would life be? We wouldn't even have relationships.
Boring.
Juwezi date mtu tunafanana, mbona tu date? Yeah. But sasa we are made differently because now this is the beauty in life. You just here, I look at her skin tone, I'm like, she's so beautiful. This makes her who she is. I look at her, you see, kwanza these are two different skin tones, ndio? And they are all beautiful. Sasa imagine sasa wewe useme unataka kuwa dark, utafanyaje sasa? There's really nothing that you can do. Hakuna kitu utafanya. And that is why you see there is a lot of crazy things happening in our world sahi. Sijui BBL, sijui liposuction, sijui bleaching, all these things. And No offense, it might be my opinion, but me, all of them that do those things, there's something funny about you. You just look funny. You might think that you've changed yourself and now you look pretty, but I just look at you, I'm like, either it took away your joy, you're not as happy as you were kitambo, or just there's something off. Because when taking away all these things, there's also some personality you're taking away from yourself. Haya, kuna point moja before now we get on to how we can build confidence. Kuna point moja alisema, which is a very big point currently in our society. Na hata statistics zinasema ati Kenyans on social media are the biggest bullies in the world. Yani, those behind the keyboards, all those who write, the most people who write hate comments, especially about people's body, ni from Kenya. Across the world, yani we hold that title. Sasa hiyo inaleta shaming, body shaming, si ndio? Inaleta bully. Actually, in each and every post ya mtu huwezi kosa mtu ame body shame mtu. How do we deal with body shaming? Na wengi wetu ni watu young. Kwanza, what is the reason of hating? Na tutadeal aje na hiyo hate, hiyo mambo ya body shaming?
Saseni?
Poa.
Okay, I'm Ryan Mwangi. Mi kitu yenye naweza sema ni ka we jipende tu. Ukiamka tu unasema if you are fearfully and wonderfully made. Ukiamka unajisemea tu hivyo. As time goes by, utafika mahali to an extent unasema unajikubali because you started kujiambia I'm fearfully and wonderfully made. So if to kuondoa hiyo mambo ya social media ni hiyo sasa. Then another thing, before you go to social media, have it in your mind that hadi nikipost kitu inaweza kuwa negative, unaweza pata negative comment. So that when you have prepared yourself psychologically, hadi ukiambiwa utakuwa nini,
Utakuwa offended.
hautaifeel sana. Yeah.
Okay, valid. Amka tu ukijua nikipost, si ninachukua hii TikTok. I know for a sure kuna mtu atanishame.
Hi, I'm Linet, I'm pursuing orthopedic.
Hi.
Ningetaka kusema you should have a positive mindset. Like ukiangalia venye unakaa unasema hata mtu aseme unakaa mbaya, wewe mwenyewe jua unakaa vizuri. Eti mtu akwambie unavaa vaa wewe ukiona inakaa poa wewe vaa hivyo. Then something else I would like to add. Yenye inafanya pia mtu asikuwe na confidence ni culture. Ka nyumbani mnaambiwa unafaa kuvaa nguo mrefu. Wewe ukivaa mrefu huoni ikikaa poa. Fanya venye unaona inafaa. What gives you confidence? Then you should talk to yourself. Unajiadvise. Don't wait for others to advise you. At least sometimes you tell yourself, unajiadvise. Yeah.
Kumbe ulikuwa umekalia point kubwa.
Another thing naweza add ni ile tukue positive in everything, not only to yourself, even to others. Ka sisi utapata kuna huyu mwenye ana text ana body shame ama ana body shame mtu, wewe kuwa in mind that next time mimi ndo nitapigwa picha, mimi ndo nitakuwa hapo. Kuongea ukweli, utataka vile una body shame mtu mwingine ikuwe ni wewe. So pia wewe kwa mindset we grow that let's not be pessimist, tukue optimist tu, na ile tunakuwa tuna mind whatever we do, because tukikuwa na tukue tu na ile tunajua repercussion ya hii kitu mbaya. Kuna time itafika time yangu itakuwa sitaki na hadi mimi nipate kitu kai, so usifanye kitu yenye unajua itafanya mtu mwingine afeel mbaya. Yeah.
So to preach to positivity. Positivity, positivity, positivity.
Mi ningetaka kuadd company wasee. Company, mi naona wasee wanatembea na company wrong, ama unatembea na msee ako juu na wewe like mfuko hazifananangi, si ndio? Yeah, and we get different salaries. So unapata msee maybe in 2 weeks sema amechange hairstyle na wewe unasema yako inachapa hadi mwezi. So ningetaka manze change your company, enda na wasee mnaendana na wasee wanakujenga. Si wasee wanakudumisha. Yeah.
Hey, kudumisha. You use dumisha in a normal conversation.
Hi guys. Hi. I'm Valerie Liala. So mi ningesema we should trust ourselves, like tunafaa kuwa consistent. Unaona like kama umepost video TikTok, si vile wamesema we tegemea tu kuna negative Kuna mtu ata comment negatively, si ndio? Sasa kama kuna hii video, kuna huyu msichana ni albino. Ye video zake TikTok zote wanaona kuna mtu ana comment hapo dance na nguvu ama niashe jua. So wewe ukipost jua tu pia kuna so unaona saa mtu kaa huyo akianza kusikiza mambo ya watu, unaona atakuwa low, hata ataacha kupost. Lakini sasa wewe ukikuwa unajiamini, unaendelea tu kupost, wacha tu waseme waashe jua, after all hiyo jua haitakuua.
Hi guys.
Hi.
Kitu kenye nataka kuadd ni know that body shaming is wrong.
Hey, tupe hiyo. To the point. Ukae tu ukijua.
Aha, kitu ingine ni respond. Utarespond aje mtu akikwambia akikubody shame? Just you have to respond it calmly, si ndio? You don't have to fight. Yeah, unawapea response kama my body is, yani your body is not their conversation. Ingine is that wanasemanga, kuna word inasemanga mtu akikuongelea, like when people say about you, inamaanisha kwamba means you are more better than them, si ndio?
Yeah.
So keep that in mind.
Wanasema mti iko na matunda haikosi kurushiwa mawe.
Okay, mko aje?
Poa.
Okay, I need to echo the words of my previous wenye wamesema kama kina Devi na hao wengine. Wamesema more about acceptance na positivity. Okay, the reason as to why most of the people are not confident about themselves ni kwa sababu you find out that mtu ako na insecurities zake. Maybe uko na, tuseme unakuanga na macho kubwa, I'm sorry to say so, sijui nini nini na nini. So what you will do, kaa chini, ujikalishe chini, uangalie the positive side and the negative side. Uangalie Mungu amekupea nini, then uangalie sasa hizo ambayo unasema, ujiandikia hapo, niko na macho kubwa nini nini nini. Then if the negative side is more superior than the positive side, then jua venye utafanya. What will you do? Aya, another thing ni hii mambo yenye mmesema social media. I take an example kama Steve Simple Boy, nani amjui? Si mnamjua? Okay, you know about his appearance, si ndio? Saa hii hakuangalia hiyo mambo ya watu venye wanasema, but he is one of the most, niseme aje sasa? Ni celebrity and he is earning more because of his appearance. Kwa nini? Kwa sababu aliji accept. So the main point yenye mi nataka kuwa instill kwa mind ni acceptance. Ji accept venye uko, usijicompare with other people. Addition, so in this world, the present world yenye tuna live saa hii, unapaswa kujua that people will always find means za kukudiminish. Why? Because of hatred. Obviously, kuna mtu anakuanga tu amekuchukia tu bure, but hakuambii. You just see it by actions. So we tu just ignore what people are saying and move on with life. 'Cause ukikosa kunini ku move on with life, no, utaendelea kujidiminish na utaenda committing suicide, which is unnecessary. Yeah.
Na kuna a certain mass nilikuwa nimeenda, and the homily the father said the first stage of becoming a witch ni jealous. So kama uko na wivu, jua tu unaenda tu ukitransition. Kuna siku itafika utakuwa full blown witch, eh? So we've had all these points and they are very valid points. And I think what I can say is who said that looking like this is the correct way to look? Nani aliweka hizo standards? Nani alisema ati this is how everyone needs to look, such that if you look different, there's a problem with you? Who said that? Hakuna mtu hakuna pahali pameandikwa ati beauty standards. So wewe mwenyewe ndo uta create standards zako. If how you look is your standard, that is how you're supposed to stay and live by. So regardless, when I say hakuna mtu aliweka standards, that means wewe kama wewe ndio huwa una hate, ndio huwa una body shame watu, jua ni vibaya. And ask yourself, if you're a man body shaming a lady, if that lady becomes your mother or your sister or your daughter who is anakuwa bullied hivyo, what will you feel? You'll be hurt, si ndio?
Yes.
Even wachana hata na hiyo yote, ingekuwa ni wewe, would you, before you type, ask yourself, would you want someone to say this to me? If you wouldn't, hata kama unasikia tu kwa roho yako unataka kusema, just say it to yourself, but don't share it to that person.
And as Kenyans, I do not see why we should be filled with so much negativity. There is a lot of positivity around us, and hakuna jamii nikuje nikushame na wewe, hakuna haja ushame huyu mwingine. Unaona kama sisi hapa hivi tuki preach positivity amongst others, itaenda, hiyo ni ripple effect, itaenda ikifikia watu wengine. So now we've talked about all these things, how we can deal with all these issues. Sasa sahii nataka sasa advice to the young people, kwa sababu mayouth wanatusikiza, si ndio? And as I have said, this is our last episode. Tumeongelea mambo mingi sana throughout this Vibe Kwa Ground season, a lot of things. So let us give short advice to the young people out there pertaining confidence or any other thing that you'd like to advise the young people. Yes, na unamaliza na kuwish watu wa Merry Christmas na Happy New Year. Tuanze huko tukuje hivi.
Hello.
Hi.
Yeah, I'm still Shalon. Just as I pronounce it, I'm Shalon. Yeah. What I can advise to my fellow youths, kindly learn to accept yourself. Say I'm whom I am. I'm whom I am, like Jesus said. Eh? Yeah. So usianze kusema eti aki guy, how I wish God ulinipatia skin color kama hii, ulinipea haga, ulinipatia boobs. Like, yeah, just be yourself. Learn to be yourself. Yeah, and yeah, enjoy your Christmas and wish you all the best. Yeah.
Okay. Hi.
Hi.
Okay, I'm Enoch. My advice to the young people, to the young generation, mahali niko tu, what I can say is, especially when you wako shule, just be serious with your education, because in this current world, you are nothing without education. Na si mumeona. So without education, you are nothing. So despite the challenges zenye we experience as young people and students in colleges and universities, make sure that you take keen of your education. We tu usome kwa bidii, realizing the situation back home. Hata kama nini ni matajiri, we tu soma. Si ati unasomea mzazi ati umpelekee degree ndio alikuleta nini. Just read for yourself to better your future and the future of your kids. Thank you. And a Merry Christmas.
Hi.
Hi.
I'm Shalindan, also known as Andiso Jaber. I'm a Luo lady from Homa Bay County. Me, the advice nitapatia my youth saizi to always believe in God. Mungu alikuumba with a purpose. Alisema, "I have the best plans for you." Mungu hajai kuwa na plan mbaya kwa msee yoyote. So always believe that God love you, Jesus love you, and that's why alikufa kwa msalaba juu yako. So just believe, imagine heavens love you, the angels, God, Jesus. Just imagine that type of love. And even your parents, they always have the best thing for you. Me, I just like to say, love yourself, take care of yourself. Hivyo tu. Merry Christmas.
Hi.
Hi.
Once more, I'm Abigail from, I'm Kalenjin lady. Yeah. So msishangae nikiwa na some two accents. Okay, so kitu naweza urge youths ni to have positive reinforcement. Like you reward yourself, si ndio? In small wins you take. Yeah. And again, I can tell you kuwa a boyfriend si fashion. Kuna wale ukiona mtu akona boyfriend na wewe unaanza kufeel vibaya. And I wish you a happy Merry Christmas. Eh? Yeah.
Hi guys.
Hi.
My name is Maya Judy. The advice I give you is have faith in God and trust in yourself. Go and read Mark 11 verse 22. Merry Christmas.
Hi guys.
Hi.
I'm Valerie Liala. So I like to say we should just prioritize self-care, mental health, and just trust in God. Merry Christmas.
Hello guys.
Hi.
I go again. My name is Wanja. Yeah, me anakwanga dancer and I'm so happy and but kuwa dancer it really require a lot of confidence. Kusimama umepiga steps zako pale hivyo, hata kama ulikuwa na miguu mbili za left. Yeah, like for me I didn't listen to people. Yes, I know I didn't listen to people. Nilijipenda, nikaji accept. Kianguka hivi wengine wanaanguka hivi. Yeah, nilikubali and as days goes on nika perfect and I'm good right now. So mi ningetaka kuambia wasee pale hivyo mtaa manze, tujipende, accept yourself the way you are.
No matter what, vile tu uko, love yourself and badha tukule healthy and then eat fruits, kunywa maji mingi, it make your skin glow na inakuwa uko fiti. Thank you and Merry Christmas to all. Yeah.
Hi again.
Hi.
I'm still Samuel. Ami kitu yenye nawaambia, love yourself na ukuwe na patient na vitu za hii dunia. Not everything inakujanga as you always want. Be patient, kila kitu itakuja na time yake, si ndio? Kila kitu hukuwa na time yake. Maybe this time unaona like you wanted this to have this, but unaona haifiki hivyo. Be patient with it na all in all you will get what God has planned for you. Juu hata iende njia gani, God tu atakureward na ile kitu yenye amekuplania. Be patient with it na kila kitu itakuwa poa. Merry Christmas, Merry Christmas.
Hi.
Hi.
My advice is, as much as you guys said they are not good friends out there, watu ni wazuri, kuna marafiki wazuri, si kila mtu atakubetray. So find yourself a better friend ama a good friend, not good friends. Kuwa na friends ndo inafanya ukuwe betrayed, lakini kuwa na that one person mwenye unaweza ongelesha, yeah, find yourself a good friend. And Merry Christmas.
Hi, I'm Linet.
Hi.
So ningetaka kuadvise youth, if you have issues with confidence ya image yako, ka issue yako ni body out, sa unaweza anza kidogo kidogo. Ka story yako ni harufu ya meno, una brush regularly, maybe you can brush in the morning after every meal. Ama pia ni vizuri kubrush before ulale. Si pia wote tunajua mtu anafaa brush before alale. Actually that's very healthy kubrush before ulale. Then ka si lazima ukuwe na hiyo perfume, unaweza kuwa unaoga tuseme twice in a day and it's also help. Yeah, you should just have confidence in yourself and just know that you are wonderfully made by God. You have a Merry Christmas.
Okay, saseni.
Wow.
Okay, I'm Ryan, and what I can say is that, and what I can tell my fellow youth ni hii social media, there is also the good thing about it. So you can run a skit, maybe kama maybe video editing, maybe photography or that. We soma tu uko YouTube pole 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 pole. As time goes by, you can use that YouTube or TikTok ujimarket na unapata nini? Na unapata kazi. So there is no need ati ya kusema oh, social media, make good use of social media. Yeah.
Mko aje?
Tuko poa.
I'm David Derito. Ningependa kuambia especially wanarika wenye wanatusikiza. Do what you see it's right, not what other people want them to see it's Ufanye chenye unaona ni mzuri, si ndio?
right.
Ukiona like wasichana, ukiona nikivaa hivi ni vizuri, si ndio? Si wewe kabisa unaona ni vizuri, vaa hivyo. Lakini usiende kuambiwa na mtu huko, hapana, hivyo si vizuri, vaa hivi, hivi ndio vizuri. Halafu let us accept ourselves. Kitu yenye tuna post into internet, TikTok, YouTube, first of all, before you post it, think twice. Kwanza uangalie nini unataka kushare na watu wengine wapi huko kwa internet, si ndio? Halafu tujitume, si ndio? Huku nje as we are young saa hizi, tujitume saa hizi kusoma, kufanya kazi. Na in this life kuna mtu mimi huwa najiambia everything is to risk. To risk. Kila kitu ukifanya usianze kusema oh, nikifanya hivi kutakuwa aje. Fanya hivyo alafu tuonange mwishowe what will happen, si ndio? Juu tukikosa kufanya hivyo, do you think kuna kitu yenye tutasaidika? We risk kila kitu. Na usianze kusema how will the community tell me ati oh, I went, kama example ati kama mimi when I was joining KMTC, watu walikuwa wanasema ah, usiende kufanya that course, go and do another course, si ndio? Sasa kama ningewasikiza saizi ningekuwa wapi? Ningekuwa tu nyumbani pengine nikilima ama nikifanya nini. Kwa hivyo don't listen community ama wengine venye watasema. Mwisho I would wish to wish everybody a Merry Christmas and a Happy New Year. Asante.
So thank you so much to each and every one of you for sharing with us your insights and all these words of encouragement to the young people. I hope wase young wamesikiza.
Hata isipokuwa tu wase young, kuna wase watasikiza na iwasaidie, si ndio? Wenye si youth. And what better way of closing all that segment with the words, the wise words from our Nika chair. This is the institution that holds the Nika chair from our Diocese of Nyeri, Mr. David there. He's a humble bragger, hata hajawaambia hivyo. Yeah. Yeah, so what better way to end that on that good note. So all has been said and done. We've discussed all these things. We've talked about how you can love your body, how to keep away the haters, how to take care of your body image. Tumeambia kuhusu kubrush meno, tumeambia kuhusu kuoga, small, small things, but things that will make a very big impact on how you love and take care of your body. So thank you so much. Thank you so much, guys, for holding this discussion with me. So as I have said, this is episode 7. We've closed it on a very good note. Wase, vibe yenu imeenda tu ikichangamka. Well, we've built, we've built, we've built until where we are at now. And I thank you so much for that, and even for welcoming us here. And also, you guys out there who want to partake medical courses, come to KMTC and get yourself these courses and learn all these skills. So to you young person out there, and to even us seated here, since episode 1 to this episode 7, we've tackled so many things partaking the young people. We've tackled so many topics and issues that are affecting the young people out there. It has not been for our consumption, but for you, for your consumption, for you to get something, for you to know that all these things that you're going through, there are things that other people, other young people are going through out there, and there are ways that you can be able to counter them and how you can deal with them. So if this is your first time hearing about VibeKwaGround, go back. On our channel, there's a lot of videos. Go back since we shot at Cathedral Institute, we went to Michuki, we went to all these institutions. Go back, listen to what the young people have to say, and let that form some part of your New Year resolution. Sasa kama sahi tumeamua, kama uko unajipenda 2026, it's now time to love yourself and to remember, to always remember that you're fearfully and wonderfully made. And who you are, there's no one who can take that away from you. Only you yourself. You wewe tu ndo unaweza jijenga na ni wewe tu unaweza jibomoa. So I don't think I have anything else to add. Thank you so much to you, our viewers, for watching us across all these episodes as in this season 1 of VibeKwaGround. Thank you so much for your support, for all those who shared our videos, for all those who liked, for all those who even watched, just watching. Thank you so much. For all the institutions that engaged in our discussions and allowed us to come to your institutions, we say thank you, and we pass our gratitude from us as an organization, QUOVADIS Youth Hub, and from us as the young people of the Archdiocese of Nyeri, and most especially to all those institutions that welcomed us that are not from our county. Thank you so much. Feel very much appreciated, and we hope to see you next year. So if you want us to come back, please reach out to us. Hata nyinyi mkitaka turudi, si mtatuambia?
Yes.
Yeah, please reach us out so that we can be able to get back. And we have a lot of hatuja exhaust content. We have a lot of things to discuss. So I have nothing else to say except to wish you a very Merry Christmas as you enjoy with your family or with your loved one or with your loved ones or with yourself. Make sure that you enjoy this season. And as we come to the end of the year, I hope that you're going to appreciate all that has happened this year, and we're going to look forward to 2026. So to Vibe from VibeKwaGround episode 7 here at KMTC, I say bye and thank you so much. My name is Edna Mumbi Maina, the host of this show, and we're here at
Kenya Medical Training College, Nyeri Campus.
And this is
Vibes Kwa Ground. Yeah!